Hivi unafahamu madhara ya kupendelea kuweka midoli nyumbani kwako au chumbani kwako? Unaiona hiyo picha hapo, hiyo clip ambayo nimekuletea leo. Sasa kabla tujaendelea, nikukumbushe tu kama ndo mara ya kwanza unaingia kwenye chaneli hii, kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata matukio na klipu tofauti tofauti zinazotrendi ulimwenguni. Sasa tunaanza hivi. Unayoiona hiyo klipu, unakuta mzazi kwenye chumba cha mtoto wake anapendelea kuweka midoli. Ila yanayotokea usiku wengi huwa hawayajui. Ila takwimu na watu wapelelezi wanasema kwamba midoli huwa inavuta mapepo usiku, inavuta majini au inavuta vitu vibaya usiku. Kwa hiyo wanatoa tahadhari kwa watu wengi kwamba midoli kama midoli kuiweka ndani wakati mwingine inaweza ikawa ina madhara. Yaani ina madhara tu kwa sababu unaiona hiyo clip hiyo ni matukio ambayo yamerekodiwa na CCTV camera. Yaani usiku mtu kalala ameweka midoli ndani ya mtu. Kwa mfano mtu mmoja alikuwa ni rafiki yangu, nilienda kwake nikakuta katandaza midoli kitanda kizima. Kitanda kizima mtu katandaza midoli. Haya, kitanda kizima, angalia clip hiyo, midoli, matukio yanayoendelea kutendeka, alafu mtu kalala. Sasa wewe fikiria mtu katandika kitanda kizima midoli, alafu yatokee matukio kama hayo. Bahati nzuri bana, Mwenyezi Mungu alivyotuumba katuwekea na usingizi. Usingizi unasababisha tusijue mambo mengi sana. Yaani hilo ni fumbo. Kwa sababu wewe angalia matukio kama hayo yanatokea kwa mfano ukiwa macho sasa. Unafikiri ni nini unaweza? Twende kwenye comment hapo. Hebu andika kwa mfano tukio kama ila hapo linalotokea likukute ukiwa macho. Wewe utachukua action gani? Yaani umekaa kwa mfano unaona mdoli ambao unaona ni mdoli na umeununua, usiku unaamka unaanza kutembea. Ndo hapo tunapokuwa tunashauriwa usifanye vitu kwa kuiga. Kwa mfano wewe umetoka hapo umekutana na mdoli. Yaani umeenda kumtembelea rafiki yako umekuta na midoli ndani. Huwezi kujua kuna wengine hiyo midoli wanaitumia kwa faida yao. Unakuta labda mwingine hiyo midoli anavyoiweka ndani kulingana na hivyo vitu vinavyovitokea, kumbe yeye anajua na kwake vina faida naye, ila wewe tu umekuta mwenzio kaweka midoli ndani na wewe gari likakuwaka. Na mimi nataka kwangu sasa niweke midoli kama ya rafiki yangu. Mwisho wa siku kinakutokea kitu kama hicho. Hata unaweza usione kwa sababu sasa hivi teknolojia tulionayo watu wanapenda kuweka kamera ndani kwao. Umeenda kuchunguza kwenye matukio ya kamera yako usiku, unaona tukio kama hilo linatokea. Hivyo unafikiri utalala tena ndani kwako? Utalala ndani kwako? Tusicheke sana. Unaona hicho kinachotokea hapo kwenye clip, usiombe kikutokee. Kikikutokea tu utajikuta unakimbia mpaka nyumba. Sio masiala. Yaani hilo tukio wewe lione tu kwenye clip hapo limemtokea mwenzio, ila likikutokea wewe kama wewe, nadhani siku hiyo unaweza ukaona usiku ni mrefu. Kwa hiyo tunashauriwa hizi masuala ya kuweka midoli ndani ni hatari sana. Midoli inavuta mapepo, midoli inavuta majini, midoli inavuta vitu vingi vichafu. Na hata mapepo, wakati mwingine pepo unajua yanapenda kuingia sehemu, yani kwa mfano likija ndani pepo au jini linaweza likatafuta sehemu ya kuingilia, lakini inavyosemekana kwenye midoli huwa wanaonaga ni sehemu rahisi sana. Kwa hiyo pepo moja kwa moja linaingia kwenye mdoli, linaanza kufanya vitu linavyotaka lenyewe. Angalia kama huyo dada kashtuka kwenye hiyo clip nadhani umeona kuna mdada akashtuka, kakutana na mdoli unatembea na mdoli umeanza kumfuata. Tukio kama hilo lingekukuta wewe, hebu twende kwenye comment hapo. Wewe ungechukua maamuzi yapi? Umeona sana sana madada zetu. Madada zetu mnapenda sana midoli, hatukatai kwa unajua urembo, madada mnapenda sana urembo, mnapenda kwenda na fashion, ila kuna fashion zingine acheni ziwapite. Fashion zingine ni madhara. Sasa wewe fikiria kwa mfano mama anapenda midoli yeye kama yeye.
Kaenda akamnunulia mtoto kama hivyo unavyoona, mtoto mdogo ndani kwake, kaenda kaweka kwenye chumba chake mtoto. Wazungu wenzetu wanapenda kulala wazazi wakiwa peke yao na watoto wakiwa peke yao, tofauti na mila na desturi zetu za Kiafrika. Unaweza ukakuta litoto lina miaka hata 15 lakini bado linalala chumba kimoja na baba na mama. Lakini wenzetu kule mtoto akiwa tu mdogo anakuwa na chumba chake. Sasa kwenye chumba cha mtoto angalia kama huyo kaweka midoli, alafu mtoto usiku yanaanza kutokea mambo kama hayo kwa mtoto mdogo. Mtoto mdogo, sema tu bana, wasemaga watoto ni malaika. Mtoto mdogo hata anaweza akashtuka akaviona hivyo vitu, lakini tu ukashangaa tu visimzuru. Ila wewe mtu mzima, kitu kama hicho kikutokee na kitambue kabisa kwamba huyu kanigundua, na yeye anaweza akaamua kutumia njia ya kujihami na chenyewe kikaamua kujihami. Wewe unahisi ni nini kitatokea? Kwa hiyo kuna vitu inatakiwa tu tuviache vipite. Sio lazima unapoenda kwa fulani ukakuta ndani kwake kapamba kitu fulani na wewe kwako unataka ukaweke hicho hicho kitu. Ni mbaya sana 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 sana, hasa kwenye hiyo midoli. Unajua majini watu wanavodai kwenye wengine kwenye dini kwenye nini, unasema majini sehemu yoyote hapo, sehemu yoyote jini lipo. Hata tunapokuwa tunatembea wakati mwingine huwezi kuwa unaona majini, tunapishana nayo, ila jini huwa linatafuta sehemu ya kuingilia. Yaani kwa mfano jini linaweza likaingia hata kwa mbuzi, ndio hayo mapepo nasema, au likaingia tu kwa kitu chochote. Lakini hata majini na penyewe yanaangalia ni sehemu gani yenye urahisi wa kuingia ili kusudi afanye kazi zao vizuri. Kwa hiyo kwenye midoli kwa mfano unaweza ukaweka mdoli umeweka juu ya meza. Sema tu sisi wa Afrika tuna tabia ya kupotezea vitu. Umeweka juu ya meza, unakuta juu ya meza umetoka, uko juu ya kabati. Lakini wewe unaweza ukaona ni swala la kawaida kwa sababu hujalifuatilia. Na ndio maana wenzetu huwa wana tabia kuchunguza vitu. Sehemu akikuta kitu amekiweka sehemu, alafu akakikuta hakipo, lazima atatafuta na kutafakari, hivi kwa nini hichi kitu ni kweli nilikuwa nimekiacha hapa au nilikuwa nimekiacha hapa? Ili kupata uhakika wanaegesha CCTV camera. Kwa hiyo CCTV camera zinakuja kumuonyesha uhalisia wa kile kitu kwamba hiki kitu kumbe kina mazoea, wewe unapokiweka hapa chenyewe automatically huwa kinatoka na kwenda pale. Kwa hiyo mtu anakuwa anajua mapema. Nikukumbushe tu tena tena na tena, endelea kufuatilia klipu zangu kwa sababu nimekuwa na mwendelezo wa klipu nyingi sana nitakuwa nakuletea hapa ambazo zitakuwa zinakufunza, zinakuburudisha na zinakuchekesha pia. Ila tunaenda kwenye comment, usisahau kucomment, kushare na kulike. Ila endelea tu kufuatilia matukio yangu mwanzo mpaka mwisho, na nimekuahidi kuna matukio nitakuja kuyaleta hapa, yatakuacha mdomo wazi. Kwa hiyo wewe cha kufanya ni kusubscribe tu channel yangu hii ya YouTube, na kama unanifuatilia kupitia Instagram, TikTok na Facebook, usisahau kunifollow hapo. Tutaendelea kujuzana kwa klipu zingine. Mimi naona kwa leo, kwa hii klipu utakuwa umejifunza mambo mengi, kuepuka kufuata vitu, yani kufanya vitu kwa kufuata mkumbo. Kwa mfano umenunua mdoli, nunua mdoli ukijua kabisa huu mdoli una 1 2 3. Na asilimia kubwa sisi wa Afrika unakuta umekinunua kitu kwa kufuata mkumbo, alafu ujui madhara yake na hata ufuatilie. Hata kitu kikuta umekiweka kwenye, kwa mfano umekiweka juu ya meza ukakikuta juu ya kabati, huwezi hata kukaa na kufuatilia kwa nini hichi kitu kimehama, uanze kuchunguza labda kimehamishwa na nini. Kwa hiyo kuendelea kupata matukio ambayo yatakufunza vitu mbalimbali, wewe bonyeza neno subscribe. Tutaonana kwa mara nyingine. Ulikuwa na mimi hapa wakwako mkusanyaji wako wa klipu Nyafe Nyafe aka King Fenya. Tutaonana kwa mara nyingine. Mimi nasema bye bye.